Kama kuna jambo muhimu sana ambalo linatupaswa kulizingatia kama vijana wa Afrika ni kuhakikisha tunakuwa sisi na tunaheshimu mawazo yetu tulionayo. Simple. Tunakuwa sisi na kuheshimu mawazo yetu tulionayo, kwa sababu sasa hivi dunia na taarifa zilizopo ni taarifa ambazo zina distract sisi tuliopo, lakini pia zinaenda kudistract kizazi kinachokuja. Kuna tips 7 muhimu sana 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 ambazo zitakusaidia wewe kama kijana kuhakikisha unachukua hatua muhimu sana ambazo zitakusaidia kujenga future yako, lakini future ya kizazi chako. Tip namba 1, ukae ukijua kwamba katika sayari hii ya dunia hakuna kitu kinachoenda bure. Hakuna jambo linaloenda bure. Ukianza kulifahamu hilo, umeshaanza kuwa na uhuru wa kujua mipaka ya watu wengine. Kama hakuna kitu ambacho kinaenda bure, kwa hiyo hakuna neno linaloenda bure, hakuna kitendo kinachoenda bure, kila kitu kina return yake. Hiyo itakusaidia kusimama kwenye mipaka yako na kutokuingia kwenye mipaka ya watu wengine. Mateso, manyanyaso, chuki, choyo na makwazo mengi duniani yanatokea kwa sababu watu wanavuka mipaka yao. Yaani wewe upo kwenye keji yako alafu unatoka unaingia kwenye mipaka ya watu wengine, iwe katika uchumi, katika mahusiano, katika nini. Jifunze kutokuvuka mipaka ya watu wengine kwa sababu hakuna kitu kinachoenda bure duniani. Tip namba 2, katika maandalio ya kufikia ndoto yako unahitaji vitu viwili: maarifa na hekima ya kukutosha. Zingatia, maarifa na hekima ya kukutosha. Huwezi kuwa na hekima yote, huwezi kuwa na maarifa yote. Unakuwa na maarifa na hekima kutokana na level ya wito wako ulioitwa kuja kufanya hapa duniani. Hiyo tu ndio itakufikisha kwenye ndoto unayotaka kufika. Otherwise utakuwa unapiga mark time sana mahala ulipo, kwa sababu hauna maarifa ya kukutosha, hauna hekima ya kukutosha. Tip namba 3, vijana wengi, si vijana wa Afrika tu, vijana wa dunia nzima, tumepungukiwa kitu kimoja, lack of commitment. Yaani ile uwezo wa kujitoa kwa 100% bila kujali lolote katika wazo unaloliamini. Tunaamini sana mashauri na ushauri wa watu ambao tunawaamini. Mungu huwa hazungumzi na watu, Mungu huwa anazungumza na mtu mmoja. So kama Mungu amezungumza na wewe, amekupa idea fulani, who else ambaye anaweza kajua kwamba Mungu amezungumza na wewe hicho kitu? Kwa hiyo kama utaheshimu kile ambacho Mungu amekupa, amezungumza na wewe, easy. Hata aje mtu wa namna gani ambaye unamwamini kiasi gani, still utasimama kwenye commitment yako na utahakikisha wazo lako linakuwa bila kuwa distracted na watu wowote, hata kama yule mtu unayemwamini sana sana sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa anaaminika kwako zaidi ya wewe unavyojiamini. Tip namba 4 muhimu sana ya kuzingatia. Vijana wengi tunafanya fanya tu mambo bora liende. Tunafanya fanya fanya tu mambo bora liende, ili mradi tu kimefanyika poa. That's why kila mtu kwenye mpango wake unakuta ana second option. Second option kwenye wazo la Mungu hakuna second option. Option ni moja, ni kufanikiwa. Simple, hakuna mjadala. Lakini kwa sababu vijana tunafanya fanya tu vitu ili mradi viende, hata ukimuuliza rafiki yako ambaye upo naye sasa atakwambia, mwanangu mimi kama lipo bwana, hili lisipokaa hivi mimi nitafanya hivi. Sasa kwa nini unakuwa na second option na third option, fourth option hivyo? Kwa wazo ambalo umepewa na Mwenyezi Mungu na wito wako, calling yako, option ni moja, ni kufanikiwa no matter what. Utafanikiwa lini? Itakuwaje? Commitment inahitaji pale. Tumeona ile tip. Sasa hii hapa ni tipu muhimu sana sana. Acha kufanya fanya vitu, usiwe na option B, kuwa na option moja ya kufanikiwa. Hapana. Tip namba 5, barabara ya commitment, barabara ambayo inabidi upite unapotaka kufika kwenye commitment yako. Kuna barabara moja inaitwa uvumilivu. No matter what, duniani haijawahi kutokea kitu chepesi, kitu rahisi. Kila kitu ni mchakato. It's a process. You have to believe in the process ili ufike Kwenye kitu unachotaka kwenda. Vijana wengi wanataka vitu vitokee haraka haraka, hawana uvumilivu. Hivi unataka kuniambia kuna nani duniani, kama unafuatilia sana, unataka kusoma, ambaye alifanikiwa, alifikia kwenye ndoto yake easily as the way umerelax, labda upo maskani unapiga story na washikaji, afu una ndoto kubwa na unataka ndoto hiyo itokee? Never, haiwezi kutokea. Na bwana, tip namba 6 muhimu sana. Watu sahihi wakikukuta barabarani kwenye njia unaenda kwenye mafanikio yako, bahati mbaya ukawa umepotea ile njia, watakusaidia, watakuonyesha njia sahihi ni ipi. Lakini kama umekaa home unaangalia series, unaangalia movie, umekaa kijiweni unapiga story na washikaji, unaenda live bet na vitu kama hivyo vingi sana unavifanya, hautakutana na watu sahihi ambao watakuelekeza kama hapa umepotea au hapa ni njia sahihi, kwa sababu haupo njiani, upo maskani. Kwa hiyo watu sahihi Mungu anawatuma au wakutane na wewe njiani ukiwa unaelekea. Sasa huko unakoelekea inaweza ikatokea bahati mbaya ukawa umepotea na nini, utakutana kuna mtu Mungu atamnyanyua pap, unashangaa tu anakuambia, ah, mwanangu, hapa unapoenda sio hapa, kuna shimo, pita hivi fresh, ukipita unatoboa na vitu vinaenda. Lakini kama umekaa kwenye live score, umekaa kwenye series home movie, series za mdingi, umeme wa mdingi, kila kitu cha mzee, alafu at the end of the day unasema vitu havitokei, hauwezi ukakutana na watu sahihi. Utalaumu watu, utasema watu hawasaidii, watu wako rude sana. Watu hawapo rude, watu wanaangalia mtu ambaye yupo kwenye process. Kama utakuwa kwenye process, basi utakutana na watu sahihi ambao watakushika mkono na kukuambia kwamba njia hii ni njia sahihi na njia hii sio sahihi. Tip namba 7, tunaishi muda mchache sana katika hii miili. Huo huo muda ambao tunaishi, tulipewa kuja kuwa majawabu, kuja kuangaza mahala. Kwa hiyo usije ukajiona kama huwezi kuangaza mahala, kama labda ungepewa miaka 200, miaka mia ngapi? Hapana, umepewa miaka 70, ikizidi sana 80. Mzee haupo tena kwenye mwili, umeshaenda zako kulala. Kama umeenda zako kwa baba, umeenda. Katika miaka hiyo hiyo ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu kuishi, ndio vitabu ambavyo tunavisoma katika syllabus mbalimbali, katika vyuo vikuu, katika primary, secondary or level. Tunavisoma vitabu vya watu ambao walikaa miaka 50, miaka 40, miaka 30. Hatusomi vitabu vya watu ambao walikaa miaka 200 au miaka 900. Kwa hiyo hakuna excuses ya kwamba nina muda mchache nitafanya nini. Huo huo muda ambao umepewa, fanya kitu, kwa sababu hata hao ambao tunawapigia mfano wamefanya vitu vikubwa within a short time. Kama walifanya, na wewe pia inawezekana. Hii ni Kurasa ya Ushindi 2023. Tunakwambia kuna mfano nyuma mfano nyuma mfano, kuna imani. 2023, hashtag yetu ni moja tu muhimu sana: upendo kwa vitendo, jitafute.